Na kupita sekunde 0 nikaona kaja akatokea na pikipiki pale, si unajua tena. Kaanza ongelea pale, sio masuala ya mapenzi lakini. Kaanza tu story ya kawaida, sijui kunishukuru nilivyomfanyaga Bunagana vibe. Ya ndio ikawa hivyo, mazoea ndo akaanza sasa. Alivyozidi, si unajua mazoea na tabu.
Na tabu ya.
Ya kikato.
Alipozidi sasa akaamua kuropoka.
Yani akaamua kuropoka kabisa.
Yani nakupenda nini?
Nakupenda.
Ukamjibu aje?
Mimi nikamwambia hivi, mume wa mtu sumu. Ndio nilivyomjibu kwanza hivyo.
Hilo.
Nisikia sumu
Na mtu nani? Lakini acha ingekuwa na mke ungempenda.
kabisa.
Ungempenda.
Ningempenda.
Naitwa Casco Boy. Sasa hivi waoni wanazoea kuita Popo Bawa, sauti ya sababu, sauti ya mayai. Sasa hivi ukiniita tu chawa ukosei, unanipa baraka kwangu sana. Ebane, leo tumekutana na binti mrembo sana, ni dansa wa kike. Sasa hivi anatusua sana hapa nyumbani kwetu. Hususan mkoa wa Kigoma. Sasa hivi ni tishio sana. Unataka kumjua? Mimi sitaki kuwa mwongeaji sana. Ila utamjua mwenyewe. Anaitwa nani? Mambo vipi?
Poa kabisa.
Kwema? Nani vile?
Lilian Queen anaongea Piskal.
Tumekutana mara pili tena nakumbuka.
Yeah.
Vipi shughuli za nyumbani zinaendeleaje lakini?
Tunamshukuru Mungu.
Ya?
Tuko poa kabisa. Maisha yanaenda.
Hivi sasa hivi kazi zako za kudansi zipo kwenye hatua gani mtao?
Kudensi bado ipo, ila sema kulikuwa changamoto ya shule, si unajua tena mimi mwanafunzi. Yeah.
Mwanafunzi, unasoma darasa la ngapi?
La tano sasa hivi.
Ya kikubwa hii.
Yeah.
Kidato cha tano hichi. Mbona umetusua hivyo?
Yaani mimi mwalimu, mwaka ujao nakuwa mwalimu.
Kama mwalimu.
Nafundisha kabisa watoto, napiga viboko.
Yaani sasa hivi una miaka mingapi wewe?
Mimi miaka yangu iko chini sana, mimi bado mdogo kabisa.
Mingapi tuambie? Tuambie
Yaani mimi sijui nisemeje hapo.
Tuambie ukweli. Watazamaji wajue, watazamaji BIN K TV wajue, Lilian kweli kumbe ana miaka 50, ana miaka 60 tujue wajue.
Mimi bado kitoto kichanga bro.
Yaani hata wanaume hawajajua kabisa.
Yaani bado mimi bikra bro.
Wewe upo serious
Kabisa. I am bikra man.
Sasa hivi vipi? Sasa hivi shughuli zako za kudensi bado umestopisha au vipi?
Bado nimestopisha, ila kwa sasa hivi nafanya kazi kulingana na maisha zimekuja hapa mwezi wa 12. Si unajua tena Nyaru Festival ndio hivyo. Yeah. Na kuna mafundishano sijui ya madansa hivi ndo napiga piga zoezi ili. Lakini mwezi wa 12 tu ukipita mimi naachana navyo kwanza nisome kwanza. Kabisa.
Kwa hiyo unaona kwanza usome kwanza mambo mengine baadaye.
Baadaye.
Kabisa. Hivi
Hata Biblia imeandika usiache elimu ende zake. Siwezi nikaacha kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi nani uchezaji wako wa dance hivi umekubali asilimia ngapi kwako wewe?
Mimi sasa hivi niko vizuri, sema najiumbisha, si unajua tena. Yaani kuna muda tu najikuta naringa na sijatoboa lolote.
Naringa.
Naringa na vimba.
Unajiweka bisho.
Kabisa.
Oye wanangu, tunapiga story na Lilian ni kweli dansa wa kike huyu ambaye mtu basi hivi mkoa wa Kigoma. Jamani, sasa hivi kuna skendo ambayo imetrend sasa hivi kwamba alikuwa ametoka na Rich Quello mwana Locha bani, na ndio maana tumeona tumtafute, hatutaki kuambiwa na mtu, bora tumtafute mwenyewe atupe story ilikuwaje, ilikuwaje mpaka kambwaga au Rich Quello kambwaga, ilikuwaje mpaka akapendana na ile watongozane. Ndio maana sitaki kuwa mbea sana, nataka ya mwenyewe afunguke mengi zaidi sana. Sasa hivi sio ya Rich Quello ilikuwa mpaka sasa hivi mwachane na Rich Quello au ilikuwa hiki kitu.
Mimi sasa hivi na Rich Quello da havieleweki kabisa.
Wewe kati ya wewe na Rich Quello nani alianza mwenzake kutongoza mwenzake?
Rich Quello ndo alianza siku ile Bunagana. Kuna kipindi fulani aliperform pale, alivyoperform sasa akawa anaita mabinti fulani sijui watoto wadogo. Kati yao pale mmoja ajitokeze acheze naye aperform naye. Sasa mabinti wale wakawa wameringa. Mimi nikamwambia Grace, unaonaje mimi nikiingia si wangu? Akaniambia basi poa wewe zama. Nilivyozama ndani sasa maunyama ambayo nimuonesha hata ya kuamini. Yaani nilicheza kabisa utafikiri wimbo ni wangu. Ndio naye akapendezwa na kile tukio nililofanyia kule.
Rich Quello.
Kabisa. Ndio ilivyokuwa hivyo. Ndio akachukua namba yangu. Sasa mimi nikawa nimeidharau, akanitesti vipi? Nikachukulia poa tu sikujibu. Si unajua tena namba mpya na gama mazoea nayo. Isitoshe hapo hakuridhika akapiga simu, alivyopiga nikapokea. Akaniambia eti ni Lilian, nikasema ndio, eti uko wapi? Nikamwambia mimi nipo home. Akasema nakuja hapo sasa hivi. Na kupita sekunde 0 nikaona Kaja akatokea na pikipiki pale, si unajua tena. Kaanza ongelea pale, sio masuala ya mapenzi lakini. Kaanza tu story ya kawaida, sijui kunishukuru nilivyomfanyaga Bunagana vibe. Ya ndio ikawa hivyo, mazoea ndo akaanza sasa. Alivyozidi, si unajua mazoea na tabu.
Kama vile tabu ya.
Ya, kikatu.
Alipozidi sasa akaamua kuropoka.
Yani akaamua kuropoka kabisa.
Yaani nini nakupenda nini?
Nakupenda.
Ukamjibu aje?
Mimi nikamwambia hivi, mama mtu sumu. Ndio nilivyomjibu kwanza hivyo.
Hilo.
Richkelo.
Na mtu nani?
Sumu.
Lakini laiti angekuwa na mke ungempenda.
Kabisa.
Ungempenda.
Ningempenda. Si Uba mwenyewe alitishika pale, katishika pale kajileta na mimba Rich Quellow kaolewa naye poa hivi sasa hivi uko wapi?
Ana mimba yake.
Sasa hivi uko wapi hajarudi?
Amerudi wapi nyumbani kwao?
Asharudi kwao kule, sijui anakula njegere kule.
Kwa hiyo niliogopa kwa sababu ni sasa kwa nini Uba alijua kama Rich Quellow ana mke mwingine na akampenda akaolewa naye. Kwa nini wewe usiwe naye na wewe?
Tuko tofauti sana wanawake, si unajua. Mimi yani mimi ni mtu wa wivu, kushare. Hapana baba.
Sema mapenzi huwezi.
Siwezi.
Kabisa.
Yaani mimi niguse na anagusa. Ile ile sehemu moja. Jona.
Unaweza kuonyesha hata kidogo nani mashabiki zako kwa kweli kweli ni dansa, ni dansa. Bado hujawahi kumuona anadisi sana yule binti. Inakuwaje watu wakuona hata live hapa hivyo? Inawezekana.
Amna hapo haiwezekani, ila niseme tu tukutane Nyaru Festival. Nina jambo langu.
Na jambo lako.
Kabisa.
Na jambo lako. Anajikubali 100%.
Yaani inapita bro.
Inapita.
Nisikudanganye.